Barabara kabisa, tupo kwenye darasa la elimu ambapo leo hii tunafahamu na kujifunza mengi kuhusiana na masuala ya sheria, ili kuweza kufahamu sheria wapi, ambapo leo hii tukiangazia gharama ya mikopo, ni kipi ambacho inahitajika kuweka ama kuweka kama amana kabla hujapewa mikopo, kwa sababu amana zipo aina nyingi tu. Wapo ambao wanatumia vyeti vyao vya umiliki wa magari, unaweza tumia pia hati miliki yako ya nyumba ama hati miliki yako ya ardhi na ukapewa mkopo. Lakini je, unadhani Wakenya wanazingatia sheria, wanaisoma ile mkataba kabla hata hawajaenda kutia kidole, ama wao wanaenda tu kuangalia, nitakatwa asilimia 20, asilimia ngapi nalipa miaka hii, tosha?
Mara nyingi wakati Mkenya hasa wa kawaida anaenda kuchukua mkopo, anaongozwa na uhitaji wa fedha. So mara nyingi wao tu ni nifanye nini ili nipate fedha hizi kwa haraka. Lakini mara nyingi tunashauri ni vizuri kuelewa mkataba huu. Ni vizuri kuelewa mkataba huu kwa sababu ya siku zijazo na kwa sababu ya pale ambapo unaweza kujipata katika shida, ndio umeshindwa kwa mfano kulipa mkataba huu ama kulipa mkopo ule, ni njia gani ambayo inaweza kuwa rahisi ama ni njia gani ambayo inaweza kukufaa, kwa sababu yote ni mahusiano tu. Wengi ambao wana
Ukizungumzia uhusiano, pia uhusiano unakuja kwenye swala la watu wenye ndoa, unayefunga naye ndoa, mnapoenda kuchukua mkopo mkubwa tuseme wa kujenga nyumba, anahusishwaje?
Wakati unachukua mkopo wowote ule, inaweza kuwa ujenzi ama inaweza kuwa hata unahitaji fedha fulani na unaenda na ile hati miliki ili kupata mkopo. Kisheria mara nyingi benki hata si benki, lakini sheria ina nyingi ya mali rasilimali ambayo inatumiwa sana ni ile ambayo tunaita benki itachukuliwa kuwa matrimonial property. Mara nyingi inachukuliwa kuwa matrimonial property kusema ndio hatimiliki hii inaonyesha kwamba Daniel ndio mmiliki wa mali hii, lakini kama Daniel ameoa na kule kuoa kisheria, kwa sababu kitambo kabla ya Marriage Act, kitambo ilikuwa mkikaa na mtu miezi 6, hiyo ilikuwa inachukuliwa kuwa ndoa, lakini sasa hivi hapana hivyo tena. Lazima uende uisajili ndoa yako pale katika Sheria House. Kwa hivyo kama uko katika ndoa, lazima mkeo ashirikishwe kupeana, tuseme ni kama ya kupeana ruhusa, amekubali ndio hatimiliki iko katika jina langu, ama tuseme hata iko katika jina la mke wangu na mke wangu ndiye anaenda kuchukua ule mkopo, lazima mimi kama mwenziwe katika ndoa nikubaliane naye. Kuna oath pale mwisho pale, kuna oath ambayo ni mojawapo ya huo mkataba ambao tuliongelea ya kusema kwamba nimekubali aichukue mkopo huu. Na kama siko katika ndoa vile vile, kuna oath pale mwisho pale katika huo mkataba ambayo nitasema mimi sipo katika ndoa na sijakuwa katika mahusiano yote ambayo yanaweza kuchukuliwa kama ndoa. Kwa hivyo sihitaji ile affidavit.
Kwa hivyo nikitaka kuchukua mkopo kisiri hapa lazima mke wangu ajue.
Lazima ajue. Sasa lazima ajue kisheria, lazima ajue. Na hii ilikuwa shida kwa sababu kitambo, kwa sababu ni sheria inasema lazima mkeo ashirikishwe. Kitambo kuna wakati na ndio maana benki nyingi, si benki nyingi zote haziwezi zikakubali kwa sababu unajua ile mkataba ni inatengenezwa na mawakili wa benki na wewe mwenyewe. Sasa benki lazima isign na pia wewe lazima utie sahihi ili iweze kusajilika kule. So kabla benki haijatia saini, kuna ule wakili ambaye anafanya tunaita in-house counsel ambaye anafanya katika benki ndani. So kuna wale external ambao sasa ndio watatengeneza ile mikataba ili wakuite wewe utie sahihi, lakini kuna pia wale ambao wanafanya kazi ndani ambao ni in-house ambao wataipitia kuhakikisha kwamba imetengenezwa kwa njia inayofaa. Kwa hivyo pale mkataba hautakuwa umekamilika kama hakuna mahali pa spouse kusign. Inaitwa spouse's consent. Lazima apeane ile hiari ya kusema mimi nimekubali. Kwa hivyo huwezi ukachukua kisiri. Na kama kwa mfano ndugu zetu Waislamu wana bibi zaidi ya watatu wanne, wote lazima washirikishwe. Ni sheria hiyo. Na pamekuwa na kesi nyingi tu ambazo mtu hakumshirikisha mkewe, akaenda akachukua mkopo na baadaye akakataa, akakaidi kulipa. Sasa Benki ndio ambayo itapatwa na shida, kwa sababu kama kumshirikisha mkewe, na kulikuwa na kesi nyingi tu kama hizo ambapo mke alikuja akasema, mimi sikujua rasilimali hii ambayo ni matrimonial property imetwaliwa kuchukua mkopo, sijashirikishwa, hakuna mahali ambapo pana sahihi yangu. Kwa hivyo ni sheria hiyo ambayo lazima izingatiwe, na kama hauna mke kuna sasa hiyo affidavit of marriage ya kusema mimi sina mke na sihitaji mtu kukuja kunipa, sihitaji hiyo ruhusa ya kuchukua ule mkopo. Kama utakuwa umedanganya katika ile affidavit, hiyo ni kinyume na sheria, ni kitu tunaita perjury. Kwa hivyo unaweza ukaenda gerezani kwa hilo. Kwa hivyo ni vizuri tuwashirikishe wendani wetu katika ndoa, katika mambo hayo, kwa sababu sheria inakubalika hivyo, na wakili atakueleza. Wakati benki inawashirikisha wakili wao wa nje, mojawapo wa kazi zao ni kukueleza ama kukuelekeza kwamba kama unataka kuchukua mkopo itabidi pia umshirikishe na mkeo, na kama hauna, ama kama kwa mfano kumekuwa na ule tengano, lazima uweke kile cheti ya kusema ndio nilikuwa katika ndoa lakini sasa sipo na sihitaji.
Tutaenda sako. Sako hakuna vitu kama hivyo, ama bado
Inafuata zile sheria na inalingana ni nini.
unataka kuweka kama amana?
Ndio bora unaweka shamba ama nyumba, gari sana, gari haifuati zile kanuni. Kanuni hizi ni za shamba na nyumba. Sana sana ni za shamba na nyumba, ama ile rasilimali ambayo iko na tuseme ni za shamba na nyumba na manyumba. Kanuni ni zile zile kwa sababu usajili ni ule ule, isipokuwa katika sako kuna kanuni zao. Mara nyingi katika sako kuna
Unaangalia deposit times 3 mara 4, vitu kama hivyo.
ndio hiyo. Kwa hivyo ifuati hasa ni pesa gani uko nazo, alafu inakupatia zile times 4 times 5. Lakini kama kutakuwa na ule usajili, kwa sababu hii si sheria tu ya benki, ni sheria ya kampuni zozote hizo zile ambazo zinakubalika kutoa mikopo kwa watu, lazima zifuate, na hii ni kuwachunga, kwa sababu wakati inafika mahali sasa unataka kupeleka mali hii katika mnada, kama hujafuata ule utaratibu ambao umewekwa, itakuwa vigumu sana. Kwa hivyo pia sako zinakubalika.
Na iwapo kama kuna, mimi sina shamba lakini na mwenzangu ana shamba lina kila kitu na nataka anisaidie ili niweze kuomba hela ama kuomba mkopo wowote, naruhusiwa kutumia cheti cha hati miliki cha mwenzangu?
Ndio inafanyika sana sana sana, hasa katika mashamba ama hata katika nyumba, mradi hatimiliki yako haina mkopo. Ninaweza, kuna kitu tunaita third party charge, kwa sababu sasa unamhisisha mtu mwingine, si yeye anapata ule ufadhili wa zile pesa, unatumia cheti cha mtu mwingine. Sasa hapo lazima sasa watu wawe makini, kwa sababu mara nyingi hii inafanyika kwa watu ambao wana uhusiano wa karibu sana, iwe pengine ni mzazi mwenzangu ama rafiki yangu ambaye ni wa dhati, lakini yule ambaye anatoa cheti chake kwa mwenzake ama kwa yeyote ile kuchukua ule mkopo, lazima ajue kwamba ni kama tu ni yeye. Zile sheria ambazo zitafuata, ile benki ikitaka, huyu rafiki akikataa kulipa, yeye hatafuatwa sana. Yule ambaye mwenye cheti ndio ataumia, kwa sababu benki itaingia kuiuza ile mali, na ikiingia kuuza ile mali, sasa wewe mwenye mali ndio utaumia. Lakini inafanyika sana, inakubalika, inaitwa third party charge, na inafanyika sana. Vile vile cheti chenyewe ambacho ushachukua mkopo kinaweza kikatumika tena. Kwa mfano, na kama tulivyosema, mali ama ardhi ama nyumba ndio rasilimali ambayo inapanda tu kila wakati. Kwa hivyo, kwa mfano kama mwaka huu nimeomba milioni 2 na baada ya miaka 8 nataka mkopo mwingine na sijamaliza kuilipa, kuna kitu kinaitwa further charge, ambapo utaenda tu nichukue ile hati miliki niende nifuate tu ule utaratibu, ila itarekodiwa kwamba hii ni tuseme endelezi, ni umeendeleza ule mkopo kwa kupatiwa pesa zingine. Kwa hivyo kuna hiyo further charge, kuna third party charge ambayo sasa ni hati miliki ambayo si yako lakini ni ya mwenzako ama mwingine ambaye amekubali. Pia inaweza ikawa kwa sababu makampuni pia yanapewa mikopo sana kwa sababu ya biashara. Kwa hivyo inaweza kuwa niko na kampuni, na kisheria kampuni ni kama mtu tunaita artificial person, iko na haki, inaweza ikakupeleka mahakamani, inaweza ikachukua mkopo. Kwa hivyo inaweza kuwa mimi binafsi nataka kuchukua mkopo lakini sina title, lakini kampuni yangu ambayo mimi ni director inamiliki kipande fulani cha ardhi. So pale Tutatumia hiyo, tutafanya third party charge. Ndio, na utaratibu utakuwa ule ule.
Umezungumzia anayekiuka anafaa kufanyiwa nini? Mtu anayekiuka mikopo, tushakubaliana kwenye mkataba, ni kumpokonya tu ama pia kuna mbinu ambazo tunaweza enda mahakamani? Sheria ni ipi hasa?
Kama tulivyosema, kama mkopo haukuwa na usalama, kwamba benki ama kampuni ile imeamua ikupe mkopo kwa sababu ya mahusiano mema na ukakiuka, unajua hujatoa mali yako yote kwa ile banki. Kwa hivyo mara nyingi, kwa sababu hata kama hujatoa mali bado kuna mkataba ukisema nimekupa pesa fulani, unafaa ulipe kwa muda fulani, kiasi fulani kwa muda fulani. Kwa hivyo ukikiuka, mara nyingi sasa hiyo mtaelekea mahakamani, kwa sababu sasa itabidi watafute court orders ya kusema huyu amekiuka, hajalipa, au ni wale ambao hawajatoa vyeti vyao, hawajatoa hatimiliki zao, hawajaweka maana yote.
Hawajaweka amana yoyote.
So mara nyingi kuna hiyo njia ya mahakama ambayo sasa, lakini lazima pia waweze kuhakikisha kwamba una mali ambayo inaweza ikauzwa. Wanasheria, si sheria tu, lakini kuna ile phrase ambayo wanasema you don't take a pauper to court. Kwa sababu mtu ambaye hawezi akalipa, ukimpeleka kotini sasa hiyo utakuwa ni muda tu. Kama ana mali nyingine ambayo anaweza lipa, watafuata utaratibu wa koti. Lakini kwa wale ambao sasa wametoa amana, wameweka amana, taratibu sasa ni hizo ambazo tumezungumzia kwamba wataweka mnada, wataenda wafuate zile statutory notices ambazo tumezungumzia na waweke mali yako kwenye mnada. Na kama mali haitatosha, kwa sababu si mara nyingi unaweza ukapata umechukua mkopo, lakini kwa njia moja ama nyingine rasilimali ikashuka kwa gharama. Kwa huo mkataba aghalabu kuna vipengee ambavyo vinaikubalia benki ifuate njia zozote zingine kujaribu kujilipa. Kwa hivyo kama ile nini haitoshi, valuation pengine imeshuka, maybe nyumba ilibomoka ama na umekaidi kulipa ama umekiuka, inaweza ikafuata, wanaweza wakatumia hiyo njia hiyo, kuna njia mbadala ambayo ni court. Watajaribu wauze ambacho wataweza, lakini wakiona kwamba haijatosha wanaweza kupeleka mahakamani
Nina haki ya kuishtaki benki ama taasisi yoyote ambayo imechukua mali yangu kwa ajili ya kuinadi alafu iuze kwa thamani duni?
kabisa. Kuna ile ambayo tunaita minimum value ambayo unaweza kuuza ile nyumba. Kuna ile statutory limit. Kwa hivyo kama nyumba kwa mfano ni ya milioni 15, huwezi ukauza milioni. Kitambo ilikuwa inafanyika sana.
Kwa sababu labda hujafika tu, hujalipa milioni 2, lakini wao sababu wanahitaji milioni 2 zao wauze hiyo milioni 2.
Mara nyingi walifanya hivyo, benki zilifanya hivyo kitambo, na ndio maana walipata watu wengi walikimbilia sana kununua hivi vitu ambavyo vinauzwa kwa benki, kwa sababu benki inataka tu ijilipe ile balance ambayo imebaki. Lakini sasa hivi haikubaliki, na unaweza ukashtaki benki kusema hii nyumba valuation ni 15 million, umeuza milioni 6, sasa hizi zingine 9 itakuwaje? Ndio maana statutory notice inapewa ili, kwa sababu ni kazi nyingi tu kujaribu kuuza nyumba. Ndio maana kuna hii muda unapewa ili pengine kama ni kazi utafute, ama ikiwezekana utafute mteja inunue. Wewe unapatiwa hiyo jukumu ili uhangaike na ujaribu kupata hivyo. Kwa hivyo wewe huwezi tu ukauza tu kwa gharama duni ili kujilipa pesa ambazo zimebaki. Ndio.
Shylock yuko kisheria?
La hasha. Lakini niseme kwamba kuna kitu ambacho tunaita freedom of contract. Unajua Banking Act inasema huwezi ukatoa hizo huduma kama una leseni. Huwezi ukapokea pesa na huwezi ukajiita benki. Kwa hivyo kuna watu ambao tu wanatoa mikopo. Inakubalika. Freedom of contract ni kusema hata mimi, kati ya mimi na wewe tunaweza ingia kwa mkataba wetu mdogo.
Mkataba.
Yeah, so hiyo inakubalika na tuandikiane na, lakini za Shylock kwa jinsi wanavyofanya mara nyingi hata
Hata wana mikataba.
hawana hiyo mikataba, na hata ile mikataba ambayo wako nayo ni mikataba ambayo inaweza enda ikadunishwa kotini. Yeah, kwa sababu Shylocks ni jambo jingine ambalo sifikiri. Yeah, lakini hawakubali kwa sababu lazima uwe an institution. Sasa Shylock sifikiri ni kampuni. Mara nyingi unapata tu ni watu binafsi ambao wanatoa hizi huduma na hairuhusiwi, ni kando na sheria.
Hawajalindwa kisheria. Asante.
Nashukuru.
Nimshukuru sana Daniel Kabuye ambaye ni wakili, ambaye ni Ledi katika masuala hayo ya sheria, pia vile vile ni mhadhiri wa masuala haya ya sheria. Nimshukuru kwa kuja studioni kuweza kutuelimisha masuala haya yanayofungamana na gharama ya mikopo, kipi kinahitajika unapotaka kuchukua mikopo. Kufikia hapo sina la ziada, ila kulikunja jamvi la darasa la Elewa Sheria kufikia hapo. Mimi naitwa Suleiman Yeri, kwa heri, ubaki na wingi wa heri, masala heri. Mwenzangu Ali Manzo anakuja na KTN Leo katika muda usio mrefu.